Upatikanaji wa huduma za mawasiliano kama redio, televisheni, hata simu zenyewe ni uwekezaji. Uwekezaji ambao unahitaji fedha. Tulichofanya kama wizara ni kuna baadhi ya maeneo ambayo baadhi ya watoa huduma, kwa mfano makampuni ya simu, yameweka miundombinu yake. Hatuoni haja ya taasisi kama TBC kwenda nayo kuweka mnara kwenye eneo ambalo uko mnara wa TTCL. Ndio maana hapo wakati natoa taarifa hamkuwepo, nilieleza kwamba TTCL na TBC tumewaagiza wafanye kazi pamoja. Palipo na mnara wa TTCL na unajitosheleza, hakuna sababu ya kuweka mnara wa TBC. Badala yake TBC waende wakaweke vifaa vyao pale, halafu washirikiane kufanya kazi na TTCL katika kutoa huduma. Hii itaongeza kasi ya kutoa huduma kwenye hiyo mipaka. Lakini pia tulieleza TANESCO na TTCL wameingia makubaliano ya infrastructure sharing, kushare miundombinu mbalimbali. TTCL wanapopeleka mkongo wao, badala ya kuweka ule waya chini ardhini wakaufukia, wana uwezo wa kuweka kwenye nguzo za TANESCO, wakarahisisha huduma, lakini pia ikawa salama, kwa sababu baadhi ya maeneo ule mkongo ulikuwa unapita chini ya ardhi. Sasa ikifukuliwa, shughuli za ujenzi zikitokea, mkongo unakatwa, lakini ikipita kwenye nguzo za umeme tuna hakika itakuwa salama. Kwa hiyo kinachofanyika ni hicho, pamoja na kutafuta mtaji wa ziada ili tufikishe huduma huko kusikofikika, lakini tunazifanya taasisi zetu zishirikiane kwenye kutoa huduma. Mahali ambapo umeme umefika hakuna sababu ya kuleta nguzo nyingine ya TTCL. Mahali ambapo pana mnara wa TTCL hakuna sababu ya kujenga mnara mwingine wa TBC. Kwa hiyo tukifanya hivyo, bila shaka tutafika mahali pazuri, na ndio maana mwishoni pale wakati tukiahirisha kamati nikasema katika kusherehekea miaka miwili ya Rais Samia, uwepo wa wizara hii kama ilivyo ni matokeo ya baadhi ya kazi ambazo Rais Samia amezifanya ndani ya miaka miwili. Wizara hii haikuwepo huko nyuma, toka tupate uhuru haikuwepo. Ni Rais Samia ndio kaianzisha kama ilivyo. Kitengo cha habari kilikuwa sehemu nyingine, mawasiliano ilikuwa ujenzi huko, TEHAMA haikuwepo kabisa, ilikuwa imesambaa tu, lakini ni Rais Samia ndio ameleta habari pamoja, akaileta na mawasiliano, akaleta na TEHAMA, ambayo chemistry yake ndio imetufanya leo tuweze kuzungumza hata namna ya kushirikiana katika utendaji wa kazi. Kwanza, mpango wa serikali ni madeni yote yalipwe, sio tu ya TTCL na Posta, lakini madeni ambayo taasisi mbalimbali zinadai. Kampuni ya magazeti ya serikali inadai zaidi ya bilioni 11. Sio hela ndogo. Kwa hiyo mpango wa serikali ni kulipa madeni yote. Lakini sasa kwenye prosesi ya ulipaji huku, ili wajiendeshe kibiashara lazima tusafishe vitabu vyao. Namna ya kusafisha vitabu vyao ni pamoja na kuyachukua yale madeni. Kama mnaweza tukayachukua madeni tukayageuza yakawa mtaji, badala yake ndiyo yakasaidia kuyafanya haya makampuni au hizi taasisi zikajiendesha kibiashara. Kwa hiyo msisitizo wetu, na tumewaahidi kamati ya bunge hapa kwamba msisitizo wetu ni kuyafanyia kazi haya madeni yalipwe, yanahakikiwa na mengi yameshahakikiwa, tumeshaanza kujua numbers. Sasa mjadala ni yale yanaweza kulipwa yalipwe, na process inaendelea. Lakini yale yanaweza kugeuzwa kutoka kuwa madeni yakawa ni mtaji, serikali ifanye uamuzi huo ili tusafishe hivi vitabu. Na utakuta haya ni madeni ya muda mrefu sana. Sasa hayawezi yakaendelea hivyo. Kama tunataka taasisi hizi zijiendeshe kibiashara, lazima kusafisha vitabu vyao. Imefikia wakati haja ya baadhi ya hizi taasisi kujiendesha kibiashara, haja yake imeongezeka. Na ndio maana msingi wa maelekezo ya kamati ya bunge kwamba huo mchakato wa kuzifanya hizi taasisi zijiendeshe kibiashara ukamilishwe haraka ili taasisi hizi zifanye biashara. Na mfano mzuri ni TTCL. TTCL kabla ya hapo walikuwa tu wanafanya huduma za simu za kawaida.
Uamuzi wa kufanya TTCL ijiendeshe kibiashara ndio ambao umesababisha tufanye uamuzi wa kupeleka mkongo wa taifa, kwa sababu kabla ya hapo mkongo wa taifa wa mawasiliano ulikuwa unasimamiwa na kumilikiwa na kuendeshwa na wizara. Lakini mtakuwa mnakumbuka kituo chetu cha data center ilikuwa inasimamiwa chini ya ofisi ya Rais. Lakini miundombinu hii inaweza kusimamiwa kibiashara. Kwa hiyo uamuzi ni kupeleka mkongo wa taifa TTCL, kupeleka kituo cha taarifa data center TTCL na miundombinu mingine. Ukishafanya hivyo unawezesha sasa taasisi hizi kujiendesha kibiashara. Upande wa posta, ukiacha kuwapa mtaji na kutengeneza sheria na kuwaruhusu waingie ubia na wadau wengine wakiwemo wa private sector, lakini na wao tunaangalia uwezekano wa kuwasaidia ili wajiendeshe kibiashara. Kwa serikali inafanyaje? Inafanya marekebisho ya sheria ili sheria iruhusu wao kujiendesha kibiashara. La pili, inafanya umiliki wa baadhi ya miundombinu kama hivyo nilivyosema, mkongo wa taifa, kituo cha data na miundombinu mingine vikimilikiwa na hizi taasisi, watakuwa na uwezo wa kusimamia miundombinu hii ikajiendesha kibiashara kuliko ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo tumepokea maelekezo ya kamati ya Bunge ya kuharakisha mchakato wa kuzifanya hizi taasisi zijisimamie kibiashara.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.